Mtazamaji, tuache hayo ya Jirongo kidogo tu tena kwa kiduchu na tubadilishe mitabendi hadi katika kaunti ya Narok kule ambako serikali sasa imezidisha usalama maeneo ya Trans Mara Magharibi na Trans Mara Kusini kwa kutuma vikosi zaidi vya maafisa wa usalama. Hii ni kufuatia mapigano baina ya jamii mbili ambayo imeendelea kwa mwezi mzima sasa. Tukio la hivi karibuni likiwa la Jumatano wiki jana ambapo watu wanne waliuawa na wengine zaidi ya 100 kuchomewa makazi yao. Idadi kubwa ya wakazi walioathirika na machafuko hayo wamelazimika kujisitiri katika shule ya msingi ya Sankale, huku wengi wao wakilalamikia kutelekezwa na serikali na kukosa bidhaa za kimsingi kama vile chakula. Haya yanajiri siku moja tu baada ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kutangaza amri ya kutotoka nje maeneo hayo kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi katika mikakati ya kurejesha utulivu maeneo hayo.
Tulikuja hapa, serikali hajasaidia sisi, watoto hakuna kitu anakula. Tumewacha mahindi kwa huko amechomeka na nyumba. Saa hii tunalia, hakuna kitu tunakula. Watoto naenda kurokota tu mahindi kwa hapa, anapea watoto. Tusaidie sisi serikali.
Saa hii serikali tunaomba usaidizi. Watu wenye wako na makao sawa wameenda. Saa hii tunateseka, tuko kwa shule. Sisi hatuna makao zetu, manyumba zote zimechomeka. Tunalilia serikali.
Tutapeana ulinzi throughout, usiku na mchana tutapeana ulinzi, na ndio maana tumeongeza maaskari. Sasa kumbukeni, mmetangaziwa mambo ya curfew, kutotembea usiku kuanzia saa 12 mpaka saa 12 asubuhi. Hii ni kwa usalama wetu sisi sote, ama namna gani?